Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema safari ya Watanzania kuachana na nguo za mitumba imewadia kutokana na uwepo wa viwanda vya kutengeneza nguo bora hapa nchini. David Ramadhani anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea kiwanda cha nyuzi cha Namera kilichopo Gongo la Mboto na kiwanda cha nguo cha Nida kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Amesema viwanda vya kutengeneza nguo nchini ni ushahidi tosha kwamba nchi iko njiani kuondokana na matumizi ya nguo za mitumba, kwa kuwa nguo nyingi zitakuwa zinatengenezwa nchini na hivyo kupatikana kwa bei nafuu, na kwamba hata wakulima wa pamba kwa sasa watakuwa na uhakika wa soko.
Moja kati ya malengo ya serikali ya uwekezaji hasa viwanda, tunao mkakati wa ndani ya serikali wa kupunguza tatizo la ajira nchini. Tunaamini viwanda vina uwezo wa kuchukua waajiriwa wengi zaidi. Kwa hiyo tunapowakuta sisi kama serikali tunaendelea kuhamasisha Watanzania kufanya kazi ili kukamilisha kauli mbiu ya hapa kazi tu, ambayo inamtaka kila Mtanzania sasa, kila anapolala akiamka, lazima afanye kazi, tena kazi inayomletea tija.
Awali waziri mkuu alitembelea kiwanda cha saruji cha Lake kinachozalisha saruji ya nyati na kuwapongeza wawekezaji wote nchini kwa kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Pombe Magufuli za kuifanya Tanzania kuwa ya uchumi wa viwanda. Katika kiwanda hicho ambacho kinazalisha tani 700,000 kwa mwaka kimeajiri watu 2,000 na kinalipa kodi ya shilingi bilioni 81.312 kwa mwaka. Hivyo waziri mkuu amewataka watumishi wake kuwa waaminifu na kufanya kazi kwa bidii na weledi.